Kwanza na muujiza, nimemwona mzee Chaula. Shetani alituwazia mabaya, lakini Bwana akatuwazia mema. Ndicho ninachoweza kusema. Na mara nyingi mwenye agano hafi. Maana nilikuwa namuuliza Mungu, umeandaa katibu mwingine? Akaniambia bado. Umeandaa mtu wa kulea wale wajukuu? Akaniambia bado. Umeandaa mtu wa kununulia tena suti mwingine? Bado. Basi hivyo tu vikamrudisha. Sasa muulize jirani yako, na wewe mwambie jitahidi kufanya kazi nyumbani mwa Bwana ili tuwe na maswali ya kumuuliza Mungu. Yaani lazima uwe na hoja. Ni kama leo ukiamua mzee kiongozi hawezi kuondoka mapema mpaka alete mwingine na aliyemzidi umri na hekima. La Mungu hafanyagi kazi kwa hasara. Sasa muulize jirani yako, wewe tutamwambia Mungu nini? Lakini uzuri wetu hakuna msumbufu kwa Golgotha, wote tuko vizuri. Nakumbukaga wakati fulani Mama Macha alikuwa anaumwa, alafu tukashika nguzo. Mimi najua kuna nguzo yake aliweka. Tukasema hii nguzo haijazeeka, kwa hiyo hapaswi kuondoka. Mungu akamrudisha. Lazima uwe na cha kufanya nyumbani mwa Mungu. Alafu usifikiri unanifanyia mimi, unamfanyia Mungu. Na hata kama unapita kwenye mazingira magumu, hata kama unapita kwenye misukosuko, unachotakiwa ni kujiunganisha na Mungu. Amani na iwe juu yako. Nataka tuangalie kitabu kile cha Waamuzi 2:2. Leo atakusalimia. Yuko hapa leo, Jumapili yupo. Kabla hajafunga ndoa ile Jumapili atatusalimia dakika 2. Maana ili tujue amekuja tu kufunga ndoa au kiroho bado yupo. Lakini tunamwamini Mungu.
Waamuzi sura ya 2,
Waamuzi 2:2. Weka mkono basi, nani wewe mmoja nenda weka mkono kichwani pale, roho manabii watie manabii.
Biblia inasema
Si unajua mimi ni nabii mkuu, alafu kuna manabii wadogo wadogo. Ujumbe ulitakiwa utoke muda mrefu, ndio maana ukachelewa. Twende haraka haraka.
Waamuzi 2 mstari wa 2, Biblia inasema, nanyi msifanye agano lolote na hao wenyeji wa nchi hii, zipomosheni nchi madhabahu zao, lakini hamkusikia sauti yangu. Je, mmefanya haya kwa sababu gani?
Nenda kitabu kile cha Waamuzi, nenda pale 6:25. Nataka nizungumze na wewe kwa dakika chache. Akija tu naacha maiki kwa sababu lazima tuheshimu uliyemwalika, ukiendelea utaharibu. Mimi ni wenu siku zote. Mimi mnami siku zote.
6:25 Biblia inasema, ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukakate Ashera.
Hapo hapo. Ukisoma hayo maandiko mawili inazungumzia habari ya madhabahu, kwa habari ya kuivunja madhabahu ya baba yako. Waamuzi 2:2 anasema nimesema zipomosheni chini madhabahu, lakini inasema chukua sadaka kubwa ili ukaweze kuiangusha madhabahu ya baba yako. Ukisoma neno madhabahu ni mahali ambapo mtoa sadaka anakutana na nini? Na mpokea sadaka. Kwamba ni mahali ambapo mtoa dhabihu anakutana na anayepokea dhabihu. Au kwa lugha nyingine, madhabahu ni mahali ambapo Mungu hukutana na mwanadamu. Lakini pia kwa upande mwingine, kwa upande ule mwingine, madhabahu nyingine kwa upande ule ni mahali ambapo wale watu wanakutana na miungu yao. Kwa nini tumekuwa tukihangaika tukisema Mungu ajibu? Si kwamba Mungu ajibu, ni kwamba madhabahu yako unayoijenga haina nguvu, haina uwezo, haina uhalali, haina uhakika wa kuiondoa ile madhabahu ya familia ya kwenu.
Bwana Yesu asifiwe. Na tunapozungumza, kila kabila, kila familia, kila ukoo, kila mtu ana madhabahu ya kwao. Ukienda kule Makete kuna madhabahu ya Makete. Ukienda kule Meru kuna madhabahu ya Meru. Ukienda kule Kigoma kuna madhabahu ya watu wa Kigoma. Ukienda kule Kilimanjaro kuna madhabahu ya watu wa Kilimanjaro. Ukienda kule Mbeya kuna madhabahu ya Wanyakyusa, ambapo wenye madhabahu ile wanaitwa Misiuka. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo madhabahu ni mahali ambapo panatolewa sadaka, ni mahali ambapo unakutana na mpokea sadaka, kati ya mtoa sadaka na mpokea sadaka. Na madhabahu haijengwi na anayepokea sadaka. Madhabahu inajengwa na anayetoa sadaka. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kama madhabahu iliyojengwa na inatawala, madhabahu inayoongoza inatawala. Kwa mfano tukiangalia katika taifa letu la Tanzania kuna madhabahu moja inatawala. Sitakwambia leo, nitakwambia siku nyingine kwamba hii madhabahu inatawala. Ndio maana tunapita kwenye mazingira magumu, ndio maana watu wamekuwa kama wamefunikwa kwenye sufuria, hakuna chochote mnachoweza kufanya kwa sababu madhabahu iliyojengwa imewainamisha watu, hatuoni tunakokwenda. Tutalalamika, tutapiga kelele, tunahitaji mtu atakayesimama aifunue ile madhabahu. Kwa hiyo madhabahu, ukisoma pale kitabu kile cha Waamuzi 2:2, anasema nimewaambia zipomosheni chini madhabahu hizo, lakini hamjasikia. Lakini ukisoma pale 6:25 anasema akamwambia chukua ng'ombe mwenye miaka mingapi? Haujasoma mtumishi? 7. Katika huyo ng'ombe ndio utakayemtoa, na utakapomtoa maana yake sadaka hii ndio itakayoweza kuondoa miungu, madhabahu ambayo baba zako walijengea miungu. Tikisa jirani yako mwambie, wewe kwenye madhabahu ya kwenu imetumia nguvu gani? Jana nilikuwa namhudumia mtu mmoja, nilikuwa nazungumza habari ya madhabahu, nilikuwa sehemu ya pili. Maana kwenye deliverance hizi tuko madhabahu sehemu ya pili. Kuna sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, na kila kitu mnachotumia. Sasa tulianza tu madhabahu, nikaona kila mmoja analipuka mwenyewe, mwingine analipuka mwenyewe. Kwa sababu gani? Nimekamatwa. Na we hata hapo ulipokaa, ndio maana fujo haziishi kwenu, umaskini hauishi kwenu, magonjwa hayaishi kwenu, tatizo la kensa haliishi kwenu, sukari haiishi kwenu, matatizo ya moyo hayaishi kwenu. Hapana, tunahitaji mtu atakayesimama kwenye hiyo familia. Jirani yako mwambie, bidii ulionayo mbona hutoki wewe? Tikise vizuri. Mwambie bidii ulionayo wewe mbona hutoki wewe? Mwambie una bidii sana. Na ndio maana madhabahu nyingi za familia zetu ziliongozwa na roho, ziliongozwa na maagano, ziliongozwa na misingi mibovu, ziliongozwa na misingi ambayo haifai. Lakini ashukuriwe Mungu aliyetuita sisi wachache, ambaye wewe ndiye Gideon wa familia yenu, wewe ndiye Gideon kwenye ukoo wenu. Acha wapige kelele, lakini Mungu amekuinua wewe. Nasema Mungu amekuinua wewe. Nasema Mungu amekuinua wewe. Nasema Mungu amekuchagua wewe. Wewe ndiye Gideon utakayesambaratisha madhabahu ya kwenu. Nikasema neno moja, nasema neno moja. Mara nyingi kwenye upande mwingine madhabahu zile wale wanaozitunza hawahesabu gharama. Na kama unafikiri ni rahisi, kama unafikiri ni rahisi hivyo unavyofikiri, sio hivyo unavyofikiri. Tunakuona we ni godi lakini ni kivuli, kwa sababu haupo. Siku walipokukamata, siku ulizaliwa, walikuhalalisha, wakakuuza kwa gharama. Walipokuuza kwa gharama, leo tuna wewe, sio wewe. Ndio maana chochote unachofanya hakiendi, kwa sababu sio wewe, ni mtu mwingine katika ulimwengu mwingine. Acha Mungu wiki hii Songea. Hawatoagi hivyo, wanaanzaga na kuku, alafu lile pepo linaachia kidogo, alafu linaminya, anaambia sasa tunaenda kwenye mbuzi, inaachia kidogo, inaminya, anaambia ng'ombe, inaachia kidogo, inaminya. Si tayari ushapolea, ushavurugwa, ndio anakuja sasa hapa bwana, inahitaji kubwa zaidi, na hakuna, tunahitaji damu ya mtu. Unaulizwa nani mwanao wa kwanza, ndio nakimbilia kwa goli. Maana ilikuwa rahisi hapo, yaani simple tu, inaanza mdogo mdogo, lakini sisi hatujawahi kupanda kiwango, tuko pale pale. Sasa akifika kwa mtoto anaambia inaachia kidogo, inarudi, tunamhitaji mwingine. Mama, nakueleza Mungu ni shahidi, nilikuwa nao Sumbawanga, nani Songea, na mimi na bahati nao kuliko watu wote. Tulipofika mahali, yule baba akaniambia kila kitu ninayo, na magari kama 25 hivi, nina shule, nina nyumba kama 40, lakini sina mtu wa kula naye. Tatizo sio fedha, tatizo atakula na nani? Baba hayupo, mama hayupo, watoto hawapo. Yaani chochote anachokitazama anazungukwa na mali, anazungukwa na wapambe, lakini hana maisha. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu ya upande wa kule inakushurutisha, unanyooka. Tunaona madhabahu ya kule na tunasema wanafanikiwa, lakini tunasahau kwamba sisi madhabahu yetu ina nguvu kuliko ile. Inategemea kanuni unafuata. Kumbuka mimi ni Yohana tu, atakuja mwenye siku yake. Tuangalie kile kitabu cha Wafalme 19:10. Enda haraka haraka mtumishi, itatusaidia kidogo wakati tunamsubiri mhubiri.
Wafalme 19:10, Wafalme wa kwanza 19:10, Biblia inasema, akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi na kwa wana wa Israeli, wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga. Nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanitafuta roho yangu waiondoe.
Na kuzivunja madhabahu zako. Kitabu kile cha Wafalme wa Pili 23 mstari wa 12.
Ahazi.
Anasema pale, ukisoma vizuri andiko, kumbe madhabahu tunaweza tukashughulikia tu iliyoko nyumbani, iliyoko kule nje tunayoiona. Kumbe wenzetu pia anasema nazo madhabahu zilizokuwepo wapi? Darini. Mama mchunga, usipate mhubiri wako huyo. Sasa si mkasaidiane, kama ana mabegi si mnatembeaga hivi hivi. Anasema nazo madhabahu, inawezekana tumesema madhabahu inajengwa na mwabudu, si ndivyo? Haijengwi na mwabudiwa. Na kama wazazi wetu walijenga madhabahu na sisi tunasema tumebomoa, lakini bado tunapita, bado tunasumbuliwa na ndoto, bado tunasumbuliwa na mateso, kuna kitu kimesalia. Na kama hatutaipambana na ile madhabahu, hata uzao wetu hautasogea. Mara nyingi wenzetu, wazee wetu wale wote huku mnajua, hata una sababu, wazee wetu waliamini sana miungu ya kwao, na walikuwa hata akiota anaenda kwenye madhabahu ya kwao. Mtoto akikohoa kwenye madhabahu ya kwao, akipata tatizo lolote madhabahu ya kwao, akipata mkosi madhabahu ya kwao. Ndizi imepanda juu alafu ghafla haikuzaa ikachomoka ghafla, madhabahu ya kwao. Maanake walikuwa wanaiona ile madhabahu kwamba ina nguvu kuliko kitu chote. Kwa hiyo tunapotaka kurudi tuone madhabahu ya Mungu ina nguvu, lazima ujue ya kwamba kuna vitu unapaswa kuviacha. Bwana Yesu asifiwe. Tikisa jirani yako, mwambie unatakiwa uviache. Tikisa tena, mwambie unatakiwa uviache. Mwambie ili madhabahu ikutetee, inategemea umekaaje nayo, umeijengaje, umeisimamiaje. Sadaka yako na wewe unatoa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kazi ya madhabahu ni kukutetea, ni kukupigania, ni kupigana na kile kinachopigana na wewe. Sasa wewe madhabahu yenyewe hapo haipo, ile ya kwenu itakuachaje? Tuko kwenye maandalizi ya mwezi wa 11 kuingia mwezi wa 12. Ni kipindi ambacho hata ukianza mwenyewe wewe una sababu ya kuelezwa. Hakuna kipindi mwezi damu inamwagika kama mwezi huu na mwezi ujao. Alafu sijui kama kwenye ukoo wenu wamekutega wewe utatangulia au ni nani, lakini kwa madhabahu yetu hii itakulinda kwa neema ya Mungu. Nasema itakulinda kwa neema ya